Matibabu ndio shida sana juu anatumia, kuna madawa anatumia kila siku. Anatumia madawa sijui 4 kila siku. Hii ugonjwa ni kila saa. Kila saa nyumbani tuko na bag yake ya admission. Hatuwezi toa kitu. Kila mara tunakimbia.
Katika kipindi cha miaka 10 ambayo amekuwa akiugua maradhi haya, Kondieki anasema sio hali yao tu ya kifedha iliyobadilika, bali pia kisaikolojia, kwani kila mara mwanao analazimika kutafuta matibabu.
Kitu muhimu ni serikali asaidie wale wako na hii ugonjwa kwa madawa sana sana na treatment. Tunasikia kuna treatment ya hii ugonjwa ya Selemundu huko India, bone marrow, na ni pesa mingi sana, milioni 6 kuenda mbele. Hii ni vingumu mtu atoe hiyo milioni 6.
Mzigo wa maradhi haya umezidi kuwa mzito kwa wengi, hasa barani Afrika. Nasara Wafula ambaye amekuwa akiishi na maradhi haya kwa miaka 23, maisha yake yamebadilika.
Unapoona mtu ambaye anapitia ugonjwa, mupe tu upendo, kwa maana wanahitaji wa upendo. Kuna muda mwingine wanakaa na upweke, alafu unapokuwa hivyo peke yako unaanza kufikiria mabaya, unaanza kusema ugonjwa ulitoka wapi jamani, ni heri nife tu, kwa maana unaumiza. Usipokuwa na mtu ambaye anakujali huwezi.
Kando na changamoto ya kumudu maradhi ya Selemundu, unyanyapaa bado ni changamoto kwa wengi. Peter Ahango ni afisa katika wakfu wa kuangazia watoto wanaoishi na maradhi ya Selemundu.
Mara mingi majamii watu wanahusisha selimundu, ugonjwa wa selimundu na uchawi ama mambo mengine yenye haiko sawa. Sasa unakuta ya kwamba watu wanajificha ama kuficha watoto wao na waweze wakajitokeza waweze kupimwa na hali yao ya ugonjwa ama selimundu uweze ukapatikana.
Daktari Moses Apela anasema japo hatua zimepigwa katika kuhakikisha kliniki za mara kwa mara kwa wanaoishi na ugonjwa wa Selemundu, uwekezaji katika sekta ya afya utasaidia katika kuhakikisha uwezo wa kutibu maradhi haya.
Wale wenye wanakuja hospitalini tunawafuatilia vizuri, tumepata wanapata hali njema, afya njema, wanaweza kuishi maisha ya kawaida kama mtu wa kawaida, na watoto pia wanaweza fanya kazi zao, wanaweza enda shuleni, wazazi wao wanaweza fanya kazi zao, na pia imepunguza gharama kwa maisha, gharama ya afya, kwa sababu wakati wanapata changamoto, wanapata complications, inakuwa gharama kubwa sana kurekebisha hiyo complication. So ni muhimu sana kufanya hii thibiti ya matibabu kwa Selemundu.